Okay guys, ni muda mrefu ambao tumekutana kwenye chaneli yetu na tukafunzana mengi, na nina imani tunaendelea vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa. Leo nimewaletea kipengele kingine ambacho kitaenda kuwafunza vitu vingi sana kwenye hii industry ya FX ambayo ni price cycle. Nadhani mtaenda kukiona kitu cha namna hiyo na namna ya kureact na hiyo cycle nzima. Lakini kabla hatujaendelea au hatujafanya kitu chochote, cha kufanya ni kitu kimoja tu, subscribe katika hii channel yetu ya Universal Forex Academy, then share kwa wengine ili wapate maarifa haya yapate kuwasaidia. Na kitu ambacho nilitaka niwaelekeze leo ni hiki kitu hapa. Angalia, hii tunasema ni pound dollar, tunasema ni pound dollar. Pound dollar alikuwa katika hii time frame tunaona alikuwa na tight move ya kwenda down, alikuwa anaenda down, lakini ni move ambayo ilikuwa na cycle zake. Ukiangalia hii move kutoka katika hii point hapa mpaka katika hii point ambayo yupo sasa hivi hapa, ni point ambazo zipo well calculated, zipo katika cycle sahihi. Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa linamfanya kila trader apate kujua kwamba hii market inaenda wapi na ikishafika sehemu fulani itareact kwa namna gani. Kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia hapa, angalia hii price ilitoka katika hii point hapa. Hapa tulikuwa na vitu viwili, tulikuwa tuna inside change of character katika hili eneo hapa, ambalo sasa tunasema ni inside change of character kwa sababu imevunja structure ambayo tunasema ni minor structure, kama tunavyojuaga pale kwamba tuna major structure na minor structure. Kwa hiyo tunasema ni minor change of character au tunasema ni inside change of character kwa sababu imevunja minor character. Tungetumia ile major swing ambayo ni hii ambayo tunasema ni major swing, manake change of character tungeitumia ni hii, ambazo zote zinakuwa zina imply kitu kimoja, ambapo tunasema the strongest change of character inapatikana kwenye zile major swing. Kwenye zile major swing ndipo unapopata ile change of character, au tunasema ni shift ambayo tunasema ni matured shift. Then market ikawa inatembea katika price ya namna hii kwamba ikatengeneza major shift ambayo tunasema ni break of market structure, kwa sababu tulishapata change of character huku, then tukapata katika hayo mazingira. Then tunakuja katika hili eneo hapa, tunakuja kuona kwamba hii price ilitutengenezea minor change of character katika hii point, kwa sababu tulitegemea hii price ifanye kitu cha namna hii. Baada ya kutengeneza haka kaswing hapa, baada ya kwenda hapa tulitegemea ifanye hivi, then iendelee kwenda juu, iendelee kwenda juu katika hiyo point hapo, katika hiyo point tulitegemea ifanye hivyo, iende juu katika point hiyo hapo, lakini kitu ambacho kilifanyika hapo si ndicho ambacho tulitegemea kukiona. Baada ya hapo hii market haikwenda huku juu, haikwenda huku juu. Hatima yake ni nini? Baada ya kutokwenda huku, ilikuja ikavunja hili eneo huku chini, ikavunja hili eneo na kuja huku chini. Kwa eneo ambalo lilivunjika ni eneo hili hapa, ambao ilikuwa ni swing ndogo ambayo tunasema ni minor shift, ni minor shift ambayo nayo tunasema ina maana yake, inakuwa inakwambia, ambayo tunasema ni inside change of character, kwa sababu haijavunja ile tunayosema ni major swing, kwa sababu iliyovunjika tunasema ni minor change of character, au tunasema ni minor swing ambayo imevunjwa katika hilo eneo. Kwa tunasema hiyo ni minor shift. Kwa kilichofanyika hapo ni hicho kitu hapo. Kwa kazi yako ilikuwa ni moja tu, kuja kuangalia maeneo yako ya msingi ya hiyo price. Baada ya kuvunja hapa, manake ungeanza tunasema alarm au tunasema red line au tunasema red alarm ambayo ilitakiwa igonge kichwani kwako katika akili yako, manake ilitakiwa uanze kuangalia kwamba ni liquidity zipi ambazo zipo huku chini ambazo hazijachukuliwa wakati hii price inapanda huku juu. Kwa hiyo price ingeenda kureact katika hayo maeneo, na eneo mojawapo la kwanza lilikuwa ni eneo hili hapa ambalo tunaliona lilichukuliwa baada ya hii price kumaliza level fulani.
Katika hii ilikuja kulikuwa na flip katika hii point hapa, katika flip ilikuwa na flip hapa, imekuja kuchukua tena, ilichukua mara mbili, na mara nyingi tunasema flip inakuwa market ina react mara mbili katika hayo maeneo. Maeneo hayo nishaelekeza sana. Kama haupo kwenye magrupu yangu ya training, lazima utakuwa umekosa hicho kitu, kwa sababu nilikuwa naelekeza namna flip ambazo zinakuwa zinafanya, ambazo tunasema zinakuwa na vitu viwili, kunakuwa na micro retest, alafu kuna round retest ambazo zinakuwa katika maeneo fulani fulani hapo. Nadhani nilishaelekeza hapo. Lakini sasa baada ya kuona hapo kwamba hili eneo lilishachukuliwa, kwa hiyo ndio maana market ilipokuwa inapita huku ilipita kama upepo hapo. Then unakuja kuangalia kwamba katika hili eneo hapa una overthrow. We have an overthrow here. Overthrow tunasema among of structures ambazo zinakuwa ni very strong, zinakuwa very powerful sokoni ni pamoja na overthrow, ukiachana na flip, lakini zinakuwa na maeneo yake ambayo ni ya msingi sana ili kureact na hiyo market. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, kitu cha kwanza ilitakiwa ujue price cycle ambayo ulionayo, ambayo price cycle inakuonyesha kama ulikuwa unatumia BTMM whatever unatumia. Kuna watu wengine wanatumia smart money levels, kuna watu wengine wanatumia BTMM levels, kuna watu wengine wanatumia whatever unatumia ICT, whatever unatumia nini, lakini kulingana na unachokitumia utaona hapa ninachokifanya. Then ukiangalia hapa kuna break of market structure right here. Katika point hii hapa kulikuwa na structure ambayo total structure ambayo ilivunjwa ilikuwa ni hii katika hii point. Kwa hiyo tulikuwa na break of market structure katika hiyo point hapo. Then katika point hii hapa unakuja katika hii point tuna price imevunja once again katika hii point, ambapo katika point hii market ilikuwa kwenye ranging, then tumevunja hiyo point, tunasema ni break of market structure right there. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye price cycle utagundua kwamba kitu ambacho utakigundua hapa, utagundua kwamba this is will be level 1. Baada ya kupata hiyo break of market structure hiyo, utapata hiyo kwamba ni level 1. This is level 1. Then ukija katika point hii hapa, then baada ya kupata hii swing na kupata break of market structure here, this will be level 2. This is level 2 here, right here. This is the level 2 ambayo whatever you use smart money concept or you use BTMM methodology. Lakini pia unakuja kuangalia kwamba we are at level 3, tupo kwenye level 3, katika level 3 hapa tupo katika level 3. Sasa level 3 tunakuja kuangalia kwamba market tayari imeshaanza kureact kwenye overthrow, lakini inside ya overthrow tuna kitu kingine. Ndani ya overthrow tuna kitu kingine ambacho tunacho hapa ambacho tunasema kwenye overthrow market imesha react, imeshachukua a certain pips here. Kuna pips ambazo zimechukuliwa hapa, ambapo tunaona ndani yake hapa kuna hii OB ambayo tunasema ni nini? Tunasema ni OB ambayo ni imaginary OB. Kwa nini tunasema ni imaginary OB? Kwa sababu tunasema the OB zinazokuwa zinatengenezwa tunasema zinakuwa katika namna hii kwamba unapokuwa una bullish OB, kwa mfano kama hii hapa tunasema ni last bearish candlestick ambayo inakuwa imetengenezwa. Lakini ukiangalia katika hii point, katika point hii hapa utagundua kwamba last bearish candlestick ni hii hapa na haikuwa engulfed, haijawa engulfed hapa. Kwa hiyo tunatumia hii kama imaginary OB kwa hii time frame ambayo ni ya 4 hour. Katika point hii tunaitumia kama OB, lakini kwenye time frame za chini utaenda kutafuta liquidity ambazo zipo ndani ya hii OB. Aidha unaweza ukakutana na overthrow katika ile time frame ya coordinate ya 4 hour, au ukakutana na flip, unaweza ukakutana na liquidity engineering, unaweza ukakutana na FVG, unaweza ukakutana na liquidity nyinginezo huko ambazo tayari nilishawafundisha kwa wale ambao wananifuatilia. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata kitu cha namna hii. The market will be reacting like this, kwamba hii market tuna probability ya kufanya hiki kitu kwamba ika react like this, then market ikapata move ya kwenda juu katika hilo eneo. So this Is the total prediction of GBP USD, that is pound USD. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya katika trade hii ni kuisubiri ifike hapo. Watu wengine wanashindwa kuelewa kwamba hivi vitu labda ninavyokuwa navizungumza kwenye hizi video unazipataje, au ni kitu gani, au namna gani hii market unaweza ukawa unafanya analysis kama ninavyofanya, namna gani unaweza ukareact. Kuna watu ambao wanakimbia bei. Kuna offer ambayo nimeitoa kwenye grupu zangu ambazo tunaendelea nazo. Kuna watu ambao hawajui ndo wanaanza, wanaweza wakapata recorded video ambazo nilishazifundisha kwa wengine ambazo zimeanzia from what is forex, na hizo liquidity zote zipo ndani. Hizi price cycle, hizi cycle za market zote zipo ndani. Lakini pia kuna hao wana ofa yao, kuna bei yao ambao wanayo. Lakini kuna wale ambao wanahitaji kusoma na mimi online au live. Online bei yake inajulikana kwamba ni dola 150, ni dola 150. Lakini pia live ni dola 250. Kwa wale ambao wanahitaji recorded video, wana bei yao ambayo ni ya offer sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaconsult na mimi kama utahitaji hizo video ili zikusaidie. Bei yake sio hizo nilizozitaja hapo, bei yake ipo chini sana, sio kiasi, ni sana, ipo chini sana. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana ukazipata hizo video na ukaenjoy kuzifuatilia. Ni video ambazo nimezirekodi mwenyewe, nimezifundishia mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu ninavyokuwa navizungumzia vipo katika mpangilio ambao ni sawasawa na utaelewa vizuri na imani utafanya vizuri. Baada ya kusema hayo, usisahau kusubscribe, kucomment chochote, uliza chochote kwenye comment section hapo, lakini pia share na kwa wengine ili wapate kuelewa haya mambo namna yanavyoenda. Chao, niwatakie trading njema.